Na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Katule Kingamkono amemwagiza mkaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa fedha zaidi ya milioni 3 zinazolalamikiwa na wananchi kutojua matumizi yake. Kauli hiyo ameitoa kwenye mkutano wa hadhara wa kijiji cha Kafundo baada ya wananchi kumlalamikia mtendaji wa kijiji Venance Mwangaraba kutosoma mapato na matumizi kwa muda wa miaka 3. Wakizungumza katika mkutano huo, wananchi wamesema kuwa kuna fedha ambazo zilichangwa kwa ajili ya kulima barabara kiasi cha shilingi 800,000 pamoja na fedha kutoka ofisi ya mbunge zaidi ya milioni 2 za kujenga makarvati kutojulikana matumizi yake. Mbali na pesa hizo, wananchi wamelalamikia pia utaratibu wa kukodisha mashamba ya kijiji 102 na kushindwa kusomewa taarifa ya mapato na matumizi yake. Mtendaji wa kijiji cha Kafundo Venance Mwangaraba, baada ya kuhojiwa kwenye mkutano huo, amekanusha taarifa za wananchi kutosomewa mapato na matumizi kwa muda wa miaka 3, bali amekuwa akisoma mapato na matumizi na kuonesha mihutasari inayoonyesha mikutano iliyofanyika. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, mwenyekiti wa halmashauri amelazimika kumwagiza mkaguzi wa ndani kupitia na kukagua nyaraka zote ili siku ya Jumanne ijayo saa 6 kamili mchana wananchi kupewa majibu ya uchanganuzi wa mapato na matumizi ya fedha zote. Na hii ni Ipinda Online TV.
Jana ukikumbuka diwani wetu ulifanya mkutano hapo wa kuchukua kero za watu, na ni mwaka juzi, nafikiri tukumbushane, akiwepo hata mtendaji kata, ni mwaka jana. Mheshimiwa diwani, maamuzi yetu tulikuwa tumechukua mwaka jana, tulikuwa tunamwambia au mtendaji kata aondoke na mtendaji wetu, mtendaji wa kijiji aondoke naye kabisa. Na bahati nzuri diwani alipokuwepo akasema, akana muamuru huyu kwamba unalisikia hili wanaozungumza wananchi? Akasema ndio, nitalifanyia nini kazi. Na mawazo yetu yote kadhani kwamba basi mtendaji kata anaenda kulifanyia nini kazi, na tulimwambatanisha pamoja na mtendaji kata kana kwamba ninyi ndio mnaopiga hela, kwa sababu kama tunakwambia kilio chetu wewe hutaki kuchukua chini, maana yake ni kwamba mko pamoja mnapiga hela. Na haya mashamba tunayozungumzia haya, hatuzungumzii mashamba tu yale. Kuna mashamba mengine pale pale kwa machinjio pale yanalimwa na watu ambayo yanaweza kaingiza 600,000 kwa mwaka. Hatujui nani anayelima na hizo hela zinaenda wapi. Sasa mimi nataka kukuambia ni kusema kwamba diwani, maamuzi yetu sisi, mimi binafsi niliona afadhali niingiliwe kabisa, huyu mtendaji aende na hizo hela tuanze upya, kwa sababu kwa hali hii tunateseka.
Kuna jambo ambalo limenifanya niseme kidogo baada ya kusikia ukisema, mbona wakati mwingine nikisema nasikia makofi hapa na nasikia makofi huku, na takwimu zako zinasema kwamba kwenye kijiji cha Kafundo ndo kuna kijiji cha Kafundo ndo kina mwenyekiti wa Chadema na mwenyekiti wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la mchungaji akauliza mipaka ya wenyeviti wa vitongoji anatakiwa afanye nini au awajibike kwa nani. Umelijibu kisawasawa. Lakini kwa nini pengine upande mwingine ulikuwa unapiga makofi? Ulikuwa unapiga makofi kwa sababu baada ya uchaguzi kuisha, baada ya matokeo kutangazwa, zilisikika lugha kutoka kwa viongozi waliopita madarakani kwamba tutaona yule mwenyekiti wa kitongoji kupitia Chadema kama atafanya kazi. Na baada ya mkutano wa mwenyekiti wa kwanza alivyotuitisha mwenyekiti wa kitongoji, mimi natokea kitongoji chini ambacho ndio wewe mwenyekiti wa Chadema amepitia. Na kwa takwimu unapoenda kitongoji chini ni kitongoji pekee kilicho na wanachadema wachache kuliko vitongoji vyote. Lakini baada ya kufanya ule mkutano wa kwanza, tukashauri kwa mwenyekiti kwamba tunakuomba utufanyie 1, 2, 3. Lakini kuna mjumbe alisimama akasema ni sahihi unachokisema, tunaomba mkutano utakaokuja wa pili utaandika barua katibu wako kuwaomba mwenyekiti wa kijiji, yani maanisha halmashauri ya kijiji, ili waje wawepo wakati tunajadili jambo tulifunge kwa pamoja. Mwenyekiti aliandika barua na kwa kupiga simu kwa mtendaji kumuomba ahudhurie kwenye mkutano wetu, walikataa. Kwa hiyo wananchi wakajua moja kwa moja kwamba lile walilolisema kwamba hawatatoa ushirikiano basi litakuwa hilo. Na baadaye sisi tukamshauri Wajumbe wakashauri, wazee wakashauri kwamba bwana, kwa sababu amekataa hatuwezi tukasimamisha swala la maendeleo. Hebu ngoja sasa tukubaliane kwamba tunaenda kufanya nini. Tukakubaliana kuchimba mtaro wa maji kwenda kupeleka maji Mpepo na wananchi wote. Na baadaye, baada ya kukubaliana, ikaja barua kutoka kwa mtendaji wa kijiji ya kusimamisha yale maendeleo. Baada ya kusimamisha maendeleo, tulimpigia mheshimiwa diwani, tukampigia afisa mtendaji wa kata. Kwa bahati mbaya diwani alipata udhuru hakufika, lakini afisa mtendaji kata alikuja. Mtendaji kata hakuja kwa ajili ya kutupa miongozo nini tunatakiwa tukifanye kama wana kitongoji. Ni kweli kabisa kwamba sisi hatuna miongozo ya serikali za mitaa, waliokuwa nayo ni hawa watendaji. Lakini alikuja kwa sababu alikuwa amewekewa maneno kwamba wale wanaolazimisha kufanya maendeleo ni Chadema. Kwa hiyo kama tutamruhusu yule mwenyekiti wa kitongoji kupitia Chadema atafanya hili jambo jema, manake Chama cha Mapinduzi kitakuwa hakina nafasi kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali kufanya hivyo. Na kwa bahati mbaya kaka yangu ali mtendaji kata aliingia kwenye mkenge, na tulimwambia kwa sababu tunampenda. Tukasema mtendaji kata, hapa umekuja kwa ajili ya kutusaidia, hujaja kwa ajili ya kutubagua kwa misingi ya vyama. Mwaka 2019 walipita watu bila kupingwa. Kuna taharuki ilitokea, na naamini mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ulisikia hata kauli ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba tusishirikiane nao. Lakini kati ya watu tuliopambana kuhakikisha kwamba ni kweli ile ni kauli ya kiongozi, lakini hii ni Kafundo ya kwetu. Kwa hiyo sisi tukisema hatuwezi kufanya maendeleo kwa sababu tu Mbowe amesema hatuwezi kufika, tukaombana kama unavyotambua kwamba umri kama kwetu vijana tuna tempa, tukaombana tukashushana tempa, na kwa hakika mtendaji wangu, mwenyekiti wangu ni mashahidi kama tulibaguana kwa misingi ya vyama vyetu hapa atasema. Lakini cha ajabu zaidi, huyu mwenyekiti wa kitongoji alipoingia madarakani ni changamoto juu ya changamoto, changamoto juu ya changamoto. Pale tunapowahitaji sisi hawawezi kabisa hata kutusikiliza. Mwisho wa siku sasa utakuta tu vitisho huko pembeni kwa pinzana kwamba tutaona kama tutafanya kazi, wataruka hapa wanaenda kule, wanaenda kule, na hili pengine lisingeweza kufika hata kwako na lisingeweza hata kufika kwa diwani kama mtendaji kata angefanya sawa sawa na matakwa ya wananchi walivyokuwa wanahitaji. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nimekaa muda kimya kwa muda mrefu ili nisubiri hoja za wajumbe ziweze kukamilika. Lakini jingine ambalo linatusumbua, na nimefurahi kwa sababu umejaribu kutupa mwongozo nani anatakiwa afanye nini kwa kufuata taratibu zipi. Tunajua kabisa kwamba mwenyekiti wa kitongoji chochote kinachofanyika kwenye kitongoji chake lazima kiwasilishe kwenye halmashauri ya kijiji, na pengine kama hilo jambo wananchi wa kawaida hawezi kulifanya, maana yake hii halmashauri ya kijiji itapeleka kata na kata wilayani, pengine wewe itakufikia na ukatusaidia kile tunachokihitaji. Lakini kuna vitu ambavyo hata wananchi wa kawaida tunaweza kuvifanya. Hofu yetu ni nini? Kwa nini hatukupeleka hela kwa mtendaji? Pia hilo umeligusia. Kwa nini? Ndio hizi fedha ambazo tulichanga miaka ya nyuma, karibia miaka 6 imepita. Hiyo 860,000 sio ya leo, ni ya miaka 6 imepita. Hofu ikawajaa wananchi wa kitongoji chini, kwa sababu hata zile za kwanza ndio walichanga hao hao. Sasa hofu ikaja, je, tuchange zingine ili wakale? Kwa sababu zile za kwanza walikula, tukichanga hizi nazo wataenda kula. Unaona? Kwa hiyo sasa tukamwomba mwenyekiti kwamba mwenyekiti, kwa sababu wale hawako tayari, halmashauri haiko tayari kushirikiana na wewe, sisi tutakachokifanya, wewe tunakutuma ukanunue kitabu ili kila mmoja unapochukua hela kwake au wao wajumbe, kwa sababu yeye husiki na hela pia. Tukasema wewe kazi yako sio kutunza fedha, mtunza fedha alikuwa ni mtendaji wa kijiji kama angekuwa sawa sawa na wewe. Unaona? Lakini kwa sababu na mwenyewe hajaja kufanya kazi ya serikali, amekuja kufanya kazi ya kisiasa. Kuna mjumbe mwingine hapa amesema kwamba kama wana uwezo wa kufanya kazi ya kisiasa, si upo, waambie kwamba siasa tunafanyeje, huku waondoke ili wawe wanasiasa wenzetu, wasifanye hiyo shughuli ya serikali. Kwa sababu sasa inafika mahala kwamba watu tunajitoa. Tukasema mwenyekiti, hapa wewe huwezi ukachangisha fedha kwa sababu utajichafua kama ulivyozungumza. Kamati hii ya watu wako watano hii ndio itakayoenda barabarani, lakini tukanunue kwanza vitabu. Tukaenda tukanunua vitabu tukawapa. Ndio mheshimiwa diwani anajua hili jambo, mtendaji wa kata naye anajua hili jambo, tukaendelea kuchangishana 200 200. Kilichotukwamisha ambacho pengine wajumbe walikuwa wanapiga makofi sana ulipozungumza pale, kilichotukwamisha hatuwezi tukapeleka hela ambapo tunajua zinapigwa, ndio kitu ambacho mwenyekiti tulimkataza. Pamoja ning'ang'ania sana kwamba jamani, mimi niko chini ya halmashauri, Ya kijiji. Natakiwa nifuate kile wanachokitaji wana kijiji. Wanakafundo chini wakasema kama ni hivyo lisimame mpaka pale ambapo pengine viongozi watakuja watawaelimisha viongozi na watatuelimisha sisi kwa pamoja, ili wote kwa pamoja ndio tuanze. Kwa hiyo kwenye hilo tutasimama mwenyekiti, tusifanye chochote. Unaona? Lakini mwisho wa siku ikaleta shida kwa sababu kuna wabibi kule, kuna wamama, kuna wazee hawana huo uwezo wa kufanya wa kwenda kuchota maji visimani. Kwa hiyo ikatuia ngumu kwamba hatuwezi kuahirisha, hebu ngoja tulifanye. Pamoja tulikuwa tunatambua kwamba wenye responsibility ya kuchukua hili walikuwa ni hawa ndio walisimamia kwa kidete. Na tulikuwa tunategemea kwamba kwa sababu ni mmoja tu amepita, kwa mfano mwenyekiti wangu wa halmashauri Katule Godfrey Kingamkono, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri, sehemu yoyote inayofanyika kwa kipindi hiki, haijalishi aliyesimama pale ni mwanachadema au mwana CCM, wewe ndio utakayesifiwa, wala sio Mwantendele. Lakini atakayesema mimi nilifanya 1 2 3 ni serikali ambayo iko madarakani. Kwa hiyo huyu mwingine anafanya kazi kuisaidia ile serikali, lakini hilo jambo hawalijui. Sisi tulipambana kwenye hiki kijiji kuhakikisha kwamba amani inatawala, na ndio maana Kafundo haujawahi kuiona ina mizengo. Hizi hela wanazosema zilizopigwa wananchi hizi zimepigwa kwa muda mrefu, ila kuna watu tulikuwa tunasema subiri siku itafika, subiri siku itafika, subiri siku itafika. Sio hivi.
Na siku yenyewe ndio hiyo.
Ehe. Na lengo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hawa wananchi wakati mwingine utawaona kama hawajalizika, hawajafanyaje, kwa sababu tunatambua utaratibu wa serikali namna wanavyoweza kuchukua action taratibu taratibu. Unaona, kwa wanafikiria kwamba pengine mtendaji kuna jambo pengine mwenyekiti wa halmashauri amemwaminisha, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mtendaji, kwa sababu umefanya 1 2 3 na umevumilia kwa muda mrefu, maazimio ya hawa kama walivyozungumza wengine kwamba tunategemea, mwingine amesema utaondoka nao, na hiyo ndio alikuwa lengo la wanakafundo wote kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake nyingine, sisi hatuwezi kumlaumu mwenyekiti wa kijiji hata kama atafanya vingine vibovu. Tunajua anayefanya vibaya ni yule ambaye anajua miongozo inatakiwa afanye nini. Yeye ndo aliyetumwa na serikali, amwambie kama kuna kitu mwenyekiti wa kijiji anakosea, mwambie kwamba mwenyekiti unakosea 1 2 3 kwa mujibu wa miongozo au mujibu wa sheria unatakiwa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi tunamtuhumu yule, hatumtuhumu kwa sababu hatumhitaji. Basi tungekuwa tunamtuhumu huyu. Kama tungekuwa tumeingia kwenye masuala ya siasa, tungekuwa tunaanza kumpiga mawe huyu. Lakini kwa nini tunamlaumu sana pia mheshimiwa mtendaji wa kata? Kwa sababu naye hatatui migogoro kwa kuangalia ni mgogoro wa aina gani. Anajua ni nani aliyesimama. Ni Mwansebe anayemtuhumu huyu, Chadema hao. Au Chadema hao. Au Chadema. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinachomgharimu huyu, na ndio maana kazi inaonekana ni mbovu. Na nikuombe kwa sababu umetoa mwongozo, hakuna ambaye haijui miongozo. Mwenyekiti tulimwambia kwamba wengine hatujawahi kuwa wajumbe, lakini tunafahamu, tunafuatilia kwamba unatakiwa ufanye nini. Ndio maana tulimkataza kuingia kuchangisha fedha bila kufika huku, lakini hawa wajumbe wamemkataa huyu mwenyekiti, na atasimama hapa kama utampa nafasi aseme kama hawakumkataa mwenyekiti. Walimkataa wakasema hatuwezi kushirikiana naye kwa sababu ametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Wapendwa, niwashukuruni sana, asante.
Jirani hapo hapo, kama una kumbukumbu uelezee, kama huna kumbukumbu, kwa sababu mimi nikuelezeni moja jambo ambalo ni mkali ni wananchi kuto kuwasomea mapato na matumizi. Yaani hilo huwa sitani, kwa sababu kwa level ya vijiji kila baada ya miezi mitatu mnapoandaa mkutano, ajenda ya kudumu ni mapato na matumizi, ni ajenda ya kudumu. Miongozo mwanasheria atatusaidia, manake idadi ya wananchi ndio inaamua mkutano. Manake kama wananchi wako 600, 300 wamehudhuria kwenye mkutano, manake ni mkutano halali, na kila kitakachoamuliwa ndio hicho ambacho kitakuwa ni halali. Sasa mtendaji, mimi na hofu sana, kwa sababu wote hawa wanapiga makofi na huku unakiri umesoma. Mimi niombe halmashauri ya kijiji, nyinyi msijibu chochote na mkae kimya, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya ofisi. Wape nafasi yao. Yaani mimi niwaelezeni, kama liko jambo lenye shida mimi, na kama ni ushabiki nitajua, na kama kuna fitina nitajua. Nchi. Hoja ya mzee ni kweli si kweli?
Kijiji kwa miaka 3 kweli hujawasomea wananchi mapato na matumizi? Naomba majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa maiki. Nani hoja yao wanaoisema kwamba hatujasoma taarifa ya mapato na matumizi sio kweli. Mapato na matumizi nimesoma na document ninazo ofisini, zingine nimezipeleka ofisi ya kata, maana kila unapofanya mkutano taarifa unaipeleka ofisi ya kata, naye anapeleka halmashauri. Kwa hiyo sio kweli kwamba miaka 3 mfululizo sijasoma mapato na matumizi. Mapato na matumizi tumesoma.
Waambie. Yaani waambie kweli sijasoma au ndo waseme ndio au hapana.
Wananchi, kweli sijasoma mapato na matumizi miaka 3?
Umesoma. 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 Umesoma.